Bana, ni Ga Power TV online hapa na Tiamo Baby. So leo tuko na P-Boy Striker, tunapiga story moja mbili tatu kuhusiana na kazi zake za muziki na maisha yake mpaka sasa anaendelea vipi na maisha yake anaona vipi katika swala la sanaa na pia challenge zake anaziona vipi, kwa sababu siku hizi tunaona amepunguza sana kasi kuhusiana na swala la music. Sijui shida inakuwa ni nini au changamoto inakuwa ni nini. So pia inakuwa vipi?
Shwari.
Mzima?
Mzuka.
Naona upo Kitale. Wewe unafanya nini huku mtaani? Kwa maana wewe kamisele hujapoa.
Nilikuwa na radio fulani mkononi pale, nilikuwa toka maeneo na naandika ngoma.
Kwa kuna ngoma unataka kutoa au ilikuwa tu ngoma ya kawaida unasikiliza?
Amna, kuna ngoma huwa naziandika tu na hifadhi hifadhi zinaishi hapo. Haya, kwa nilikuwa basi nafungua daftari na idondosha.
Ukijisikia kufanya kazi ndo unaacha. Yes, na vipi kuhusiana na swala la kazi sasa hivi liko vipi? Kwa maana sasa hivi tunaona baada ya kuachia ngoma ya mwisho ilikuwa ni ile ya ngoma gani ile nani na Polite?
Ilikuwaje?
Yes, ndo tunaona ngoma ya mwisho mpaka sasa hivi tunaona upo kimya. Shida inakuwa nini bro?
Amna, kazi zipo, sema zinatembezwa kwenye utaratibu wake. Na hapa soon inabidi niingie studio niingize kazi zingine, baadaye niingie location shoot video.
Kwa sasa hivi una ratiba ya kuachia ngoma ngapi mpaka sasa hivi baada ile ngoma ilikuwaje, si ndio? Yes, una ratiba ya kuachia ngoma ngapi hapa kati?
Ngoma mimi nahisi kwanza atadondosha Sevia video yake mwenyewe, baadaye na post mimi, anafuatia Uba, tunatoa tena kazi ya kundi nzima. Yeah.
Kwa sasa hivi Team Striker mpo watu wangapi?
Team Striker pale tuko watu watatu.
Nana?
Ni mimi, Sevia na Uba.
Kwa hiyo Shobi ratiba zake sasa hivi zikoje? Sasa hivi tuseme Shobi hayupo katika Team Striker.
Yeah, Shobi hayupo kabisa kwa ramani ya Team Striker. Yeah.
Yes, na vipi kuhusiana na swala la kushoot video, swala la mavideo queen? Uwaga unakutana na challenge ngapi au changamoto ngapi kuhusiana na hilo swala la kutafuta mavideo queen, kuenda kwenye video, yani vitu vinakuwa vingi. Unakutana na challenge ngapi kama msanii?
Challenge nyingi tunazipata kwenye location. Lakini kwa kuwatafuta mara nyingi mimi upande wangu ananiletea ma video vixen spy. Yeah, nikimwangalia nikiona na kizi ukaa kwenye video ambayo anataka kuitengeneza, basi tunashoot. Yeah, lakini challenge zinakuwa location kule. Yeah.
Na ni video gani, yani video vixen gani ambaye waga unatamani kufanya naye kazi? Sasa unahisi labda ukifanya naye kazi, unahisi labda kazi yako inakuwa ni nzuri na unahisi labda kazi yako inapendeza.
Sasa kwa hapa nyumbani. Kwa hapa nyumbani mimi sema naweza kusema Mariam ambaye nilishoot naye chumba bosi. Ni mwanamke ambaye kwanza alikuja na upepo fulani. Alafu video ilipendwa sana japokuwa waliifuta YouTube. So ndo najisikia huenda labda nikarudia tena kufanya video nyingine na yeye. Kwa maana Chumba Bosi walifuta YouTube.
Kwa nini ilifutwa? Ilikuwa na shida gani? Ilikuwa na tatizo gani?
Kuna dogo alipiga copyright, akawa amedai kwamba nimemuibia title ya kazi yake. Sasa nikaona kama zingzongozo kanipigia copyright kisa niliimba ngoma inaitwa I Love You, na wakati ngoma za I Love You YouTube ni nyingi. So wakati tulichangia title, inabidi sasa usikilize beat uangalie maandishi yamekaa vipi. Kulikuwa kuna utofauti mwingi, lakini YouTube ushapigwa copyright na hamjasikilizana huko, ni lazima udelete kazi. Ilibidi niishushe tu mara moja. Ndio nikawa nimepost ile ilikuwaje, ila kuna kazi zingine zinakuja, ndio maana nimedai nitarudia kufanya kazi nyingine na Mariam.
Yes, na vipi kuhusiana na swala la gharama kuwalipa ma video vixen wako ambao unakuwa una shoot nao katika music? Yaani una changamoto ya kiasi gani katika kuwalipa pesa? Na labda unaweza kuwa unalipa kiasi gani au nani ambaye anahusika katika swala la kuwalipa?
Challenge inakuja pale wanaposikia tunashoot na P. Alafu naelewa mademu wanaweza kaishi kwa 40,000 30, lakini akiwaambia spy ni kazi ya P-Boy, nasikia mimi 100,000 80,000 sana, hizi zinakuwa ni challenge yeah. Ila tunaishi kibishi hivyo hivyo ile tufanye kitu kizuri ya.
Yes, wanaweza wakaja kama watu sita, wote unaweza ukawalipa 80,000.
80,000 watu.
Ukiangalia kwa mazingira yetu ya hapa camp, ma video vixen, yani wanakuja kama sita, alafu kila mtu anakwambia anahitaji 80,000.
Nishawahi kushuta video vixen wa 5, alafu kila mmoja akadai 50,000. Mimi nafikiri ilikuwa ni mwakani wangu kama sijakosea. Yeah. Na nikawa nimezitoa kwa sababu ni kazi ambayo ilikuwa imehitajika ipandishwe fast. Nikatoa sijui ilikuwa kilo 250 hizi. Na
Na katika video yako ambayo ishai kukupa losi sana mpaka unasema hii kazi nilifanya lakini ni kazi yangu lakini ilinipa losi sana mpaka yani hautakuja kuisahau, ilikuwa ni nyimbo gani au kazi gani ambayo ulifanya?
yani kwa nilivyotegemea ile kazi mtandaoni labda itanirudishia gharama, ila kwa muda huu
Yani kwa kwenda location ilikugharimu pesa nyingi kutokana na video vixen, yani mapambo nini, yani kama hivyo.
ya video ambayo nilikuja kuiona ilitoka fresh, lakini mapokezi yake yakawa ni tofauti nilivyokuwa nafikiria. Ni kazi ya poa.
Ni ngoma ambayo inaitwa Poa, nilikuwa nilifanya video town Kigoma. So na ndo kazi ambayo ilichukua video bora kipindi kile tunagombania zile tuzo. Ila kwa sasa hivi naona kama ndo imeniridhisha kwa sababu pale bado naingiza hela. Ila kipindi kile nilijutia sana kwa sababu hela nyingi nilizitoa afu ilipokelewa kwenye uzito fulani, yani kwenye wepesi fulani. Sio kama nilivyokuwa nafikiria. Ila tunazidi kupambana tu.
Yes, na vipi kuhusiana na swala la kumpatia mtu zawadi ya gari? Kwa maana tunajua P-Boy Striker hana gari, tushazoea anatembea kwa miguu au anatembea kwa boda boda. So kwa hili swala vipi kwa kumzawadia mtu gari? Vipi hapo hatuelewi elewi hiyo. Na hiyo gari ulimzawadia kama nani hasa?
Kwanza fresh, mimi nilipata hicho clip kwenye TikTok. Nikaa nimesikia yule mtoto anaongea pale. Ila nilifanya naye kazi ya chombo ya bosi. Wale watu watatu ambao walikuwa na dance pale, yeye ndo alikuwa amesimama katikati. So kuna hela za ziada nilimuongezea baada ya location. Huenda niseme ndo furaha ya ghafla ilofanya tamke hivyo, lakini sio gari hapana. Mimi mwenyewe sina gari. Ndo kama hivyo. Lakini sijampea gari, niseme nilimuongezea hela tofauti alizokuwa ameziomba yeye. Kama kumshukuru, na nilipenda alivyo perform kwenye kazi yangu. Yeah.
Yes, so unahisi labda ulivyoongea hivi afu akaja kuona interview atajisikia vipi? Na wakati alithibitisha kabisa mimi P-Boy Striker akanizawadia gari na akanipa gari, gari yangu ipo. Sasa hiyo gari katika mazingira ya hapa camp tunatarajia iko wapi? Au yani tuione kwamba niko sehemu gani? Kwa sababu hatukuona sisi, lakini yeye ndo aliongea kwa mdomo wake kwamba ulimpatia gari.
Ya yeye kadai gari yake kwa Makere pale hataki ingie kampeni, lakini huenda ni management ya P sio P-Boy. Kwa P-Boy mimi nilimuongezea hela, lakini labda ni Brother Jakasi ndo kamnunulia gari, management ya P sielewi. Ila nilimsikia na nilipenda nikafurahi, ila ya kwa upande wangu mimi niseme tu kweli kwamba sijampea ufunguo wa gari hapana.
Hujampa gari.
Bado hapana.
Yes, na mashabiki wanaongelea sana kuhusiana na swala lako la safari yako ya kwenda Canada, kwa maana kuna kipindi tulisikia kwamba P-Boy alitoka na safari pia ilikuja moto, ukaanza semi na hivi na hivi na hivi, lakini mpaka sasa hivi mashabiki wanaona kimya, P-Boy hajaendelea na chochote. Yaani wengi wanaongelea vipi P-Boy hivi na hivi na hivi. Unaambiaje mashabiki kuhusiana na safari yako ya kwenda Canada?
Asiye kwa upande wetu sisi watu wa Canada tukipita seminar ndo kipengele cha mwisho. So mimi nasubiri hapa ni safari, wakibandika ni sepe basi ya. Ila kipindi kile nilikuwa nimebandikwa seminar siku 3, lakini ilikuwa sio safari. Ila ndo namaliza nasikilizia safari yenyewe, nikibandikwa basi ni fly. Yeah.
Na nani aliyetrendisha kwamba P-Boy ametoka safari?
Kwanza kipindi kile napigiwa simu tulikuwa na Obio, alafu tulikuwa msibani. So ile kauli ya Faza kuongea umebandikwa. Alafu crew nzima pale ilikuwa inaelewa kwamba pia nasubiri safari. Obio ndo aliniacha kule na simu akaja huko sasa ikawa kama taharuki. Nikaona kama kweli nimebandikwa na hajaniambia Faza kama ni seminar au vipi. Hii people nikiacha nayo hapa tutoagana tena, ndo nikaa nimeongea vile kwenye mic kama kuaga kama ni safari basi. Yaani niliwaambia hamna, kwa bwana makazi ndo tunaitwa kwanza asubuhi tusikilizie kama ndo kuvua kimbizi basi. Kumbe ni seminar ya. Kwa hiyo kwa muda huu ndo nipo kwenye attention nasubiri safari.
Yes, na kazi zako za muziki sasa hivi unatarajia kuanza kuzifanyia wapi?
Hapa bado mimi na kuna baki kazi ambayo inabidi mimi nizifanyie hapa. Lakini nategemea huenda gari ya Kibless basi makao yangu yanakuwa Canada, nafanyia kazi huko huko. Yeah.
Kwa sababu sasa hivi nahisi nyie sio wasanii tena wa kempu, yani hampo katika kundi la wasanii wa kempu. Vipi kuhusiana na hilo swala? Kwa sababu sasa hivi kama Nyago alivyozungumza kwamba yeye kama makazi wa wasanii, kuna akiwemo wewe na wasanii wengine baadhi amewatoa katika kundi la wasanii hapa kempu. So vipi wewe unachukuliaje hilo swala? Kwa sababu makazi kesha sema, kwa hiyo mnabidi muwe na hali nyingine ya kufanya kazi.
Amesema tu asio sana muongeaji kuna maana, kwa sababu watu watamzoea sana hivyo, alafu wanashindwa kwanza kufuatilia kazi zake, wanasubiri aposti maneno. So apambane tu, aache mambo ya caption kila mara, hapana. Posti linki za kazi tufungue tuangalie, share kazi hizo tukusaidie basi. So hapa kila mara status inaishi hivi mara nini. So ni status ya artist inawezekana. Lakini kwangu naona hizi kawaida poa.
Yes, lakini tunajua kwamba una majonzi baada ya kuona kwamba rafiki yako aliyekuwa unampenda anaenda Marekani. So sijui ya kwanza anaondoka siku gani. Naona yani unacheka lakini sio wewe kama Pitu uliyemzoea sana, kwa maana uliposikia rafiki yako kutoka kwenda Marekani ulihuzunika sana.
Asema yeye Jumatano ndo anasepa. Na muda huo bado hapo kwa makazi wanavua ukimbizi. So mimi najihisi pengo fulani kwa sababu ndo alikuwa mtu wangu wa bega kwa bega. Issue nyingi anazielewa za P. Ya, kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho kimenitoka kwenye ya sema ni basi tutakutana gari ya Kibless ya.
Sasa hivi unaishi, yani unahisi labda utaishi katika mazingira gani? Yaani kwa yule ambaye mtu wako ambaye ulikuwa umemzoea alafu anakuacha. Hata kama safari wanasema safari sio kifo, lakini kuna huzuni fulani pia.
Sema Nitajihisi upweke kwa vitu fulani kwa sababu mara nyingi nilikuwa natembea na Savior, ila Savior issue zangu alikuwa hazijui zote. Lakini yule jamaa kwenye percent 100 alikuwa anaelewa issue zangu percent za kutosha. Tofauti hata na Savior ndo anafanya kazi. So kuna kiupweke fulani ambacho tutajihisi
Na ni jamaa gani? Kwa sababu nasema jamaa afu mtaji jina lake.
Zambrota Zambrota. Sejeje. So niseme tu nitabaki na pengo fulani kwenye issue zangu nyingi sana, kwa sababu hata kwenye location mkiona kuna background alikuwa anatengeneza yeye. Yeah, so alikuwa msaidizi wangu sana, alikuwa mdogo wangu, nilikuwa nampenda, tunapendana.
Ukikosea na kurekebisha, ukienda vibaya na mnarekebishana.
Yeah, kwa hiyo Mungu amtangulie tu. Yeah, atangulie kwa safari yake, so tutakutana. Ndapata poa majaliwa ndio.
Na unawaambia vipi mashabiki zako wanaofuatilia kazi zako na wanaokupenda sana P-Boy Striker, yaani unawaambia nini wajipe moyo kuhusiana na kazi bado kama zinakuja moto, kwa maana pia Ga Boy?
Mimi nina mawe mazito kishenzi. So nikisema naanza kulipua watajikuta yo baba kweli. So naingiza kwanza tu location, afu ni shoot nianze kuwaripulia mabomu. Yeah, so wasipoe na wasifikiri labda pia ka mute kwa baada ya kupost ilikuwaje, ndo akaa kimya, hamna, nilikuwa kimya naandika. Afu amenikuta naandika hivi. So hapa soon mtaona moto. Yeah, nawapenda sana.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.